Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kabuiti, kaunti ya Meru baada ya kundi la magenge kumchoma mfanyibiashara wa miraa Moses Lichoro nyumbani mwake. Haya yalijiri dakika chache baada ya kumpora na kuchoma biashara zake mbili. Genge hilo lilienda kukata ekari zake 16 za miraa kabla ya kumuua mlinzi wake na kumwacha akihesabu ama akikadiria hasara.
Visa vya mauaji. Visa hivi vinazidi kuongezeka nchini licha ya watu wengi kuripoti kuwa wamewapoteza wapendwa wao. Swali likibaki kwa ofisi husika, je, wamefanya nini ili kuhakikisha kuwa visa hivi vinapungua? Wakazi wa kijiji cha Kabuiti, kaunti ya Meru wanazidi kuuliza swali hili baada ya mfanyabiashara wa miraa almaarufu Moses Lichoro kuchomwa na mlinzi wake kuuawa kwa kukatwa shingo na kundi la magenge baada ya kundi hilo kumpora na kuchoma biashara zake mbili. Akizungumza na wanahabari, Moses alielezea kuwa tukio hilo limemwacha akihesabu hasara zaidi ya milioni 50.
Na walipofoma hiyo grupu walianzia kupiga watu. Tumeripoti hapa Maua na hapo Igembe Central, Kangeta, na robberies mingi zile watu wetu walifanyiwa na sikuwa zinashughulikiwa mpaka sasa. Lakini juzi wakakuja kwangu wakaniambia mimi niende kwa media nitukane Gavana Kawira Mwangaza, nikawaambia hapana. Lakini ikawa jana nikaona grupu ilikuwa inakuja kwangu, wawili walikuwa na bunduki na wakakuja kwa boma yangu wakaiharibu, wakachoma na wakaenda kwa duka zangu zote wakabomoa.
Moses aidha aliongezea kuwa mali yake imeharibiwa na kundi ambalo linataka haki itendeke kwa sniper, huku akiwalaumu wa viongozi wa eneo hilo kutowajibika katika kazi yao ya kuwalinda wakazi wa eneo hilo.
Walikuwa wanaletwa na marori. Unajua hao watu walikuwa na marori usiku ndio waliweza kuletwa ili waweze kuharibu mali yangu. Kwa hivyo walikuwa wanaletwa na marori kutoka area mbalimbali wakiletwa hapo Kabuiti. Nimeripoti lakini hakuna msaada tumepata ama usaidizi tumepata hapo.
Mkazi mmoja aidha alitoa wito kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati na kuhakikisha kuwa haki imetendeka kwa kuwa visa hivyo vimeripotiwa kwa muda mrefu lakini hakuna hatua ambayo imechukuliwa.
Hii kitendo ambayo imetendeka, tunataka sheria ichukuliwe haraka. Watu ambao walionekana wakifanya incitement wanafaa kuwa watu wa kwanza kuwekwa ndani, waandikishe statement na investigations zifanywe za kutosha, kwa sababu wanataka kudivert attention wakisema ni mob justice. Hakuna story na mob justice iko hapa. Hii ni kitu kitendo ambacho kilikuwa kimepangwa vizuri sana na wanasiasa.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.